Ndugu zangu, ninachotaka kusema, sisi tunaumwa, tuna maradhi, na hasa zama zetu hizi tuna maradhi, tunaugua, na kama umma huu ni mtu yuko critical condition, yuko sakaratil maut. Kwa yale maradhi ambayo tunayo, haya ni maradhi ya umma popote uendapo. Kama hutoyaona utayasikia kwa masikio yako, kama we mwenyewe hutoyaishi utakumbana nayo katika kila pahali, kila mauqi, kila majlis, kila pahala ukienda utasikia ndo watu wanazungumzia. Ujue ndo maradhi ya umma. Moja katika maradhi yaliyoshamiri katika umma wetu ni maradhi na gonjwa la dhulma. Dhulma sisi kwa sisi. Dhulma ni jambo baya sana, baya mno, gonjwa ambalo tunaugua wengi. Na dhulmul insan, kumdhulumu mtu mwanadamu, huwa anamdhulumu katika mambo matatu makubwa. Dhulmul insan fi nafsihi, dhulmul insan fi malihi, wa dhulmul insan fi irdihi. Dhulma huwa katika mambo matatu sana. Dhulma hutendeka katika hivi vitu vitatu. Kwanza, kumdhulumu mwanadamu nafsi yake. Mfano, ukamwaga damu ya ndugu yako, umemdhulumu, umemuua bila ya sababu, i'tidaa alai, kumfanyia uadui, umemfanyia uadui ukamuua, umemdhulumu. Hiyo ni dhulma, na dhulma haipiti hivi hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila matendo siku ya Kiyama kuna malipo. Anasema hatta yuqadu ashat aljalha min ashati alqarna, mpaka wale mbuzi wale ambao walikuwa wakichomana, yule alikuwa na pembe zinachoma akamchoma mwenzake, na yule naye siku ya Kiyama ataambia sasa leo mlipize. Hayapiti hivi hivi, mpaka wanaotambiwa alipiza nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suala la dhulma ni mkali mno. Mtume hakukubali rafiki zake, sahaba zake wawe wanaishi dhulma dhulma. Alipokuwa Muadhi anamtuma kwenda Yemen kufanya da'wa, alimpa notice, take care, kuna kitu usije ukakifanya huko, fanya da'wa, ita watu, iyaka, usije ukafanya jambo. Jambo gani? Anasema ittaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Ogopa sana dua ya aliyedhulumiwa, kwa sababu dua ya aliyedhulumiwa hakuna pazia kati yake na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tantaliqu min ad-dunya ilayhi kasharara, inakwenda kama vile rocket imetumwa, inakwenda moja kwa moja. Ogopa sana dua ya uliyemdhulumu. Mtu umemdhulumu alafu akisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. No, kama unajua rudi kwa ulichomdhulumu, muombe samahani, mrudishie haki yake, hapo utasalimika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hii anaifungulia milango ya mbingu. Msikilize Mtume katika hadith anasema, thalathatun, watu watatu, la turaddu lahum ad-da'wa au la turaddu anhum ad-da'wa, watu watatu hawarudishiwi dua zao watakapoziomba. Wakiomba direct inafika, hawarudishiwi. Mimi na wewe tujiangalie katika hao watatu. Wa kwanza anasema as-saim hatta yuftar. Hadith akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa akhrajahu Ahmad ibn Hanbal, imam mwingine huyo, bisanadin wa qala, anasema hasan. Alafu pia الحديث أخرجه الإمام الطبراني وابن خزيمة في صحيحيهما. Anasema mtu wa pili, mtu wa kwanza ambaye dua yake hairudi, as-saim hatta yuftir, mfungaji mpaka amalize kuftari. Basi kipindi chote cha saumu wewe una dua, lisaimi da'watun la turad, una dua wewe uliyefunga, tafuta nafasi tu ya kuipeleka kwa Allah na Allah anakupokelea. Unangoja nini? Na wewe siku zako za kufunga hizi zinamalizika.
Kwa nini humlilii Mwenyezi Mungu kwa uliokuwa nayo ya udhaifu? Lipi hujaweza kulitekeleza katika ibadat? Muombe Allah akupe wepesi, dua yako hairudi. We kijana unataka kuoa, unataka kufungua biashara, unataka kusoma, unataka kuanza kazi, zote hizi ni pingamizi, lakini muombe Mwenyezi Mungu, dua hairudi. Tunaomba pepo, muombe Allah, dua hairudi. Unaumwa, muombe Allah, dua hairudi. Una mashakil mbalimbali yanaonekana na yasiri, rudi kwa Allah, Allah atakukubali. As-saim hatta yuftar. Dua ya pili, al-imamu al-adil, imam kiongozi, akiwa ni imamu wa msikiti, akiwa ni kiongozi wa msikiti, bora uwe kiongozi. Ukiwa kiongozi, ukiomba dua yako kwa heshima uliopewa, dua hairudi, sababu wewe ni mmoja katika wale ambao la turaddu anhum da'wa. Watatu, almadhlum, da'watul madhlum. Mtume hapa akaongeza da'watul madhlum, dua ya aliyedhulumiwa, yarfa'uha Allah, Mwenyezi Mungu anainyanyua dua yake fauqa alghamam, mpaka juu ya mawingu, wayaftahu laha abwaba sama, na anaifungulia milango ya mbingu. Kisha anasema wayaqulu rabbu, anasema Mola mlezi, wa izzati, na apa kwa nguvu zangu na utisho wangu na utukufu wangu. Allah anaapa, anamwambia aliyedhulumiwa baada ya kuomba dua, la ansurannaka, nitakunusuru, nitakujibu, nitakupa ulichoomba, walau baada hin, hata kama baada ya muda, lakini nitakupa tu, dua yako hairudi. Wewe uliyedhulumiwa, lakini iwe umedhulumiwa katika haki yako, damu yako imemwagwa, nafsi yako umepigwa, umefanyiwa juu ya nafsi yako mapungufu yoyote, i'tida, mtu ameanza kukushambulia katika nafsi yako, mshtakie Allah. Jambo la pili katika dhulma ni mtu kukudhulumu katika mali yako. Mtu amekudhulumu, amechukua mali yako, amechukua haki yako katika mali, ni yako, ni ya kwako, au yeye mwenyewe amekuja direct amekudhulumu, au ametuma watu wakaja wakakudhulumu kwa njia hiyo hiyo, bado atakuwa ni dhalim, kwa sababu usingefikiwa na dhulma hiyo, yeye ndo mwanzilishi wake. Alafu kuna dhulma kubwa ambayo inaendelea katika hizi mali leo, kila pahali ukienda utaisikia, migogoro ya ardhi na mashamba. Wallahi haya matatizo kila pahali ukienda unayasikia. Huyu kanyang'anya kiwanja cha huyu, huyu kachukua shamba la huyu, huyu kanyang'anya nyumba ya yule, huyu kachukua kipande cha ardhi ya yule, huyu kaapa uongo kachukua mali sio ya kwake, huyu kafanya hivi bila ya hofu. Mtume anasemaje? Man dhalama qaida shibrin min al-ardh, mwenye kudhulumu mfano wa shibri moja, qadra shibri, shiburi, shibri moja, nyanda moja, akadhulumu katika kipande cha ardhi. Shibri sio kipande cha heka, shibri moja tu kipimo chake kile, akadhulumu. Tawaqahu Allahu yawma alqiyama bisab'i ardhin, siku ya Kiyama atabebeshwa zote ardhi saba juu ya kichwa chake, zitamuadhib. Kwa sababu ukidhulumu hapa ardhi, unadhulumu mpaka ardhi ya saba huko chini, sio hapa kipande hiki hiki hapa juu, kote huko umechukua. Utaweza wewe kubeba ardhi hiyo siku ya Kiyama kama adhabu? Ndio Mtume akasema ittaqu dhulm fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, iogopeni dhuluma, kwa sababu dhulma ni viza vingi, kiza kwa kiza, kiza kwa kiza, kiza kwa kiza, dhulumat, huo ni kitu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Msikilize Allah katika suratu Ibrahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa andhiri an-nasa yawma ya'tihimul 'adhab fayaqulu alladhina zalamu Rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum watabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wadarabna lakumul amthal waqad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allaha azizun dhuntiqam. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahidil qahhar wa tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran wa taghsha wujuhahum an-nar liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bih waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Allah sema wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala msifikiri Mungu amelala ameghafilika. Amma ya'malu dhalimun, na matendo wayatendayo wenye kudhulumu. Innama yuakhiruhum, Mwenyezi Mungu anawapururia, anawajazia kapu. Ndio maana unayedhulumu, unadhulumu leo nyumba ya huyu, kesho unadhulumu kiwanja cha huyu, kesho unadhulumu. Mungu anakupa tu, anakuachia tu. Usifikiri ndo unapendwa. Mwenyezi Mungu anapotaka kukikamata sasa kijiji wakati kimedhulumu, hakika mkamato wake ni mkali. Mwanzo anakuachia tu, anakuachia, anakuachia tu, lakini akija kikutia mkononi, hapo ndipo utakapojua dhulma si njema. Ndugu yangu Muislamu, usimdhulumu mtu, tosheka na alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mungu amekupa kidogo, si kidogo hicho, anajua mwenyewe kwa nini akakupa hicho. Usihangaike ukataabika mpaka ukenda ukatafuta dhulma katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea kweli kweli, ni dhulma na mwisho wake mbaya. Anasema tanamu ainuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanami. Wewe unakwenda unalala burdani, pepa zote umeshachukua za viwanja na majumba, murtaha, unasema sasa mambo yangu ni super, unalala. Walmadhlumu, na mwenye kudhulumiwa hapati usingizi. Ah, ndo nimefanyiwa haya, ndo wenye nguvu hao, mwenye nguvu mpishe, mimi namwachia Mungu, yeye halali. Yad'u alaik, anakuwapiza. Wa ainu Allahi lam tanami, na Mungu halali anapokea maombi ya mwenye nguvu. Ndugu yangu, dhulma katika nafsi, dhulma katika mali, na kuna dhulma katika heshima ya mtu. Hizi zote ni dhulma. Dhulma katika heshima ya mtu ni kama kumtuhumu mtu kwa jambo ambalo hakulifanya. Ah, mlevi yule, hiyo ushadhulumu katika heshima yake. Yule mzinifu umeshadhulumu katika heshima yake. Yule ni khanithi, umeshadhulumu katika heshima yake. Watu wanaona haya ni mambo madogo madogo tu yanapita na yameenea katika jamii yetu. Mtume anasema, Allah anamwambia mtume wake, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nyinyi mnafikiria ni madogo, lakini kwa Allah ni makubwa, kwa sababu watu wangeachiwa tu, watu wakaishi hivyo, hii dunia isingekalika. So Waislamu, fungeni midomo yenu. Hata kama mtu, wanasema ulama, hata kama mtu kweli umemwona kafanya hicho kitendo, lakini sio katika wale mafisadi, basi si ruhusa pia kumtangaza, utakuwa umemdhulumu na umemwona kafanya. Anasema licha ya watu kukusingizia, licha ya kusingiziwa katika heshima yako, watu wakakusingizia kwamba wewe ni fulani, wewe ni fulani, wewe ni mwizi na huibi, licha ya kwamba si kweli. Wanasema ulama, hata ikiwa ni kweli, maadamu wewe ni katika wale ambao sio wababe wa kufanya ufisadi, uliteleza labda, sasa wewe umestirika, akatokea mtu akakifichua, akakuumbua, akakusema mbele ya watu, amekudhulumu pia.
Zote hizi ni dhulma, lakini watu wanaona bado dhulma labda ni kuchukua tu mali ya mtu, mpaka heshima ya mtu, kwa sababu unapomdhalilisha mtu mbele ya watu, yule mtu atakosa thamani mbele ya watu, yule mtu atakosa heshima mbele ya watu, yule mtu utamsababishia hata mbele ya watoto wake, mbele ya wakwe zake, mbele ya ndugu zake, mbele ya mke wake. Ya nini wewe kuleta ufisadi ya aina hiyo kwa watu? Ndio Waislamu wakaambiwa wasitiriane. Kwa sababu gani? Tunamheshimu mtu fulani mathalan, wewe unamjua, ukaja ukamwambia bwana, nyinyi mnasalishwa na yule, mnamwona tu ana kilemba yule, yule hafai, alikuwa analewa yule, na alikuwa analewa kweli labda, lakini sio kazi yako, sio kazi yako kufichua watu. Yule mtu ameshatubu, sasa hivi amekuwa mtu anasalisha, sasa hivi mtu anaadhini labda, sasa hivi ni mtu anatoa darsa, sasa hivi ni mtu ambaye ni mwalimu anasomesha watoto, sasa hivi ni mtu ambaye anategemewa, anaheshimiwa. Wewe unakwenda kuambia msimpe heshima huyo, hafai, namjua background yake, alikuwa akilewa, alikuwa kizini, alikuwa akiziniwa yeye, alikuwa kadha. Yote hayo unamdhulumu maadamu yule bwana mwenyewe amesharudi kwa Mwenyezi Mungu, umeingia katika himaya ya heshima yake na umemdhulumu katika heshima yake. Ndio maana hadithi ya Mtume ikasema, Abu Huraira anasimulia anasema, atadruna mal muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Wakasema la, almuflis fina man la dirhama lahu wala mata. Muflis ni yule ambaye hana shilingi, hana mzigo wa kuuza, hana container, hana chochote, amefilisika. Mtume akasema la, almuflis huwa man yati yawm alqiyama bisalat wazakat wasawm. Muflis atakuja, alifunga, alitoa zaka, aliswali. Muflis huyo, hizi amali zote kubwa kubwa anazo. Wayati yauma alqiyama waqad daraba hadha washatama hadha waqadhafa hadha wasafaka dama hadha, atakuja amempiga huyu, amemtukana huyu, amemnyang'anya huyu, amemdhulumu huyu, amemwaga damu ya huyu na amemtuhumu huyu kwa machafu. Huyu ndo muflis. Atakapokuwa huko duniani ameyafanya haya, anasema zitachukuliwa amali zake, swala zake, zaka zake, saumu zake, watapewa wale aliowafanyia dharaba, safaka, qadhafa, sabba, shatama, hao ndio watapewa zile amali zake. Zikisha zitachukuliwa dhambi zao aliyowafanyia dhulma, atapewa yeye. Thumma yutrahu fi nnar, alafu yeye mwisho wake atakuwa motoni. Na saumu zake amekuja, na zaka zake amekuja, na swala zake amekuja, lakini alikuwa dhalim kwa kupiga, kwa kutukana, kwa kuchukua, kwa kumwaga damu, kwa njia mbalimbali za dhulma, lakini Mungu ameirekodi. Siku ya Kiyama kila kitu, sisi hapa katika shingo yetu tuna kitu kama rekoda, kina rekodi matukio yote. Allah subhanahu wa ta'ala, ikifika siku ya kufichua sasa, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Allah anasema tutakupa mwenyewe kitabu chako. Hicho kitabu ni mambo yamerekodiwa kutokana na harakati zako za kila siku. Ogopa sana kumdhulumu mtu katika nafsi yake, katika mali yake, hata katika heshima yake. Usiropokwe ropokwe bure, utakwenda kukosa amali zako siku ya Kiyama, uwe umefilisika kwa sababu ya kuwa salitu lisan, ulimi unasema chochote tu. Sasa kama ulimdhulumu mmoja, pengine zitabaki hizo swala. Sasa uliowadhulumu ni kijiji kizima cha Asiatic, kijiji kizima wote umewananga kwa ulimi wako, hakuna hata alosalimika. Anatoka huyu mlevi, huyu mzinifu, huyu mwizi, huyu mchawi, huyu mwanga, hao wote siku ya Kiyama wanakuja wanaambia, haya, chukua sala yake. Wewe ulikuita mwanga, chukua sala yake.
Huyu alikuitwa mwizi, chukua saumu yake. Huyu alikuitwa mzinzi, chukua. Ndio hao yati daraba hadha, safaka dama hadha, shatama hadha, qadhafa hadha. Utakuwa wewe muflis siku ya Kiyama, huna kitu. Intabih. Ndio Uislamu ukaambiwa ni tabia. Tabia nini? Ukae kimya. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kama mtu anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kama anataka kusema aseme lenye kheri la faida. Kama hakuna la kusema, kaa kimya, utasalimika. An-nutqu zainun was-sukutu salama fa idha nataqta fala takun mikthara ma nadimtu ala sukuti ya marratan walaqad nadimtu ala al-kalami mirara. Anasema kuzungumza ni vizuri, lakini kunyamaza ni kusalimika. Ukisha unazungumza usiwe chiriku, unazungumza yote unayoyajua, usiyoyajua, uliyoyasikia. Kafa bilmar'i ithman, inatosha kwa mtu kama ni dhambi, an yuhaditha bikulli ma sami', kila alichokisikia anahadithia. Pia uwe na break. Nimesikia Warundi wana hadithi, Sheikh Amr ananiambia kuliko mtu kufunika matako yake bora angefunika mdomo wake. Maana huku hakuna shari sana kama shari zinazotoka hapa. Hapa ni kubaya. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud anasema kama kuna kitu kinahitaji jela miaka na miaka, basi ni huu ulimi. Huyu anahitaji kufungwa kweli kweli, kwa sababu balaa zote zimetokana na hapa. Balaa zote ambazo sisi tunaingia tukawa muflis, tukawa zimetokana na huyu bwana mkubwa anaitwa, nacho ni kinyama kidogo, na mara nyingine wala hakina kazi. Kikifanya hivi tu maana yake kimeshazungumza, unaweza hata ukakata kichwa cha mtu. Basi ndugu zangu, dhulma ni katika maasi ambayo sisemi yameenea, yameota mizizi. Yameota mizizi kwa kudhulumiana kwa njia zote tatu hizo. Njia ya kumfanya mtu amwage damu yake, au kumtia mtu adabu ambayo hakustahiki, kumpiga mtu, au kuchukua mali yake, ardhi yake, nyumba yake, au vile vile mtu kuja kumtuhumu katika heshima yake na kumkosea adabu na kumuumbua mbele za watu. Hii ni aina za tatu za dhulma ambazo tunapaswa turudi kwa Allah, tuwaone tuliowadhulumu aina hii kabla haijafika siku ya kufilisika. Tuambie Bwana nisamehe kabla hatujafika siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu inshallah atupe hatua ya kurudi katika Uislamu sahihi, tuishi kama ndugu, tusiwe kama wanyama, tuishi tukipendana, na Mwenyezi Mungu inshallah atamimina mahaba na rahma katika nyoyo zetu. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.